Kuwe na mabadiliko. Maana ya Bwana Yesu asifiwe ni mabadiliko. Maana ya asifiwe Kristo ni mabadiliko. Mabadiliko ya maisha, mabadiliko ya kazi, mabadiliko ya biashara, mabadiliko ya kiafya, mabadiliko ya nyumba, mabadiliko ya usafiriaji, mabadiliko ya vyakula, mabadiliko ya mavalio, mabadiliko ya kila sehemu. Amen. Amen.
Amen.
Soma, soma.
Lakini mtapokea nguvu
Lakini mtapokea nguvu
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
akiisha kuajilia juu yenu huyo Roho Mtakatifu. Rudia.
Lakini mtapokea nguvu
Lakini mtapokea nguvu
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
akiisha kuajilia juu yenu.
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
Wewe utapokea nguvu.
Amen.
na katika Uyahudi wote.
Wewe utapokea nguvu.
Ndio.
Cha kwanza ni upate nguvu.
Yes.
Cha kwanza ni upate nguvu.
Ndio.
Mtu yoyote ambaye anajiliwa Roho Mtakatifu ana nguvu. Nguvu tofauti, nguvu za kiungu, nguvu za ushindi, nguvu za afya, nguvu za baraka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maombi yake yenye upenyo, ukiomba mbingu zasikia.
Yes.
Ndiyo nguvu itaka hapa. Mtu anayepata nguvu hizi hatalalamika kupagawa na mapepo, hatalalamika kurogwa na wachawi, hatalalamika kuingiwa na majini, maana ana nguvu.
Ndio. Ndio. Yes.
Nasema nguvu, na leo ni siku ya kupokea nguvu, nanyi mtapokea nguvu, lakini haitaweza mpaka aje juu yenu.
Ndio. Amen. Ndio.
Kumruhusu kukujia, umpe ruhusa ya kukujia, hata kujia kwa lazima.
Ndio.
Ndio mwambie Bwana, niko hapa, ingia ndani ya moyo wangu, ongoza maisha yangu, ongoza fahamu zangu, ongoza akili yangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Roho wa Mungu ataingia kama umejitayarisha kumpokea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni wakati wa kubadilika. Mabadiliko yakija yataanza kazini kwako, maishani mwako, maneno yako, mawazo yako, chochote ulicho nacho kitabadilika, kitakuwa kizuri, kitakuwa cha kupendeza, maana kina Roho wa Mungu ndani yake.
Ndio. Amen. Amen. Ndio. Yes.
Utapata kibali, utakuwa tofauti, sio wewe.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema Bwana Yesu, leo ni siku ya mimi unibadilishe.
Bwana Yesu, leo ni siku ya mimi nibadilishe.
Mimi hapa nibadilishe.
Mimi hapa nibadilishe.
Mambo ya magonjwa si haki yangu.
Yes.
Mambo ya magonjwa si haki yangu.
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 Kudharauliwa si haki yangu.
Kudharauliwa si haki yangu.
Kudhulumiwa si haki yangu.
Kudhulumiwa si haki yangu.
Kuteseka si haki yangu.
Kuteseka si haki yangu.
Si haki yangu.
Si haki yangu.
Kufilisika si haki yangu.
Kufilisika si haki yangu.
Kukosa kazi si haki yangu.
Kukosa kazi si haki yangu.
Haki yangu ni uzima.
Haki yangu ni uzima.
Haki yangu ni afya.
Haki yangu ni afya.
Haki yangu ni kufanikiwa.
Haki yangu kufanikiwa.
Haki yangu ni mbingu zikanisikie.
Haki yangu ni mbingu.
Maombi yangu yajibiwe.
Maombi yangu yajibiwe.
Haki yangu ni nilindwe.
Haki yangu nilindwe.
Nilindwe usiku, nilindwe mchana.
Lindwe usiku, lindwe mchana.
Amen.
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 Mpe Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nisikize vizuri. Unapobadilishwa hautakemea mapepo ya uchawi usiku.
Ndio.
Roho wa Mungu atakujia, atakuwekea ukuta wa ulinzi.
Yes. Ndio.
Yeye ni mlinzi wako.
Yes.
Atakayekuja kinyume chako atapambana na maaskari wa mbinguni, atatengenezwa vizuri, utalala unono.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aliyejiliwa na Roho Mtakatifu hahangaiki na ndoto mbaya za usiku.
Ndio.
Yuko mtu anayetunza malazi yako, hata ruhusu majeshi ya giza yakufikie karibu.
Ndio. Ndio.
Utalindwa salama, utabadilishwa, utabadilishwa.
Yes. Amen. Amen.
Na leo ni ubadilishwe, siondoki mpaka ubadilishwe, sibanduki mpaka ubadilishwe, mpaka unene kwa lugha mpya, mpaka uimbe kwa lugha mpya, mpaka usafiri kwa lugha mpya, maana utabadilishwa.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Utakapobadilishwa, mambo yote ya giza yataanguka chini.
Yes.
Tena.
Ndio.
Mpe Yesu makofi mazuri. Daudi alikuwa kijana wa kawaida. Tulikuwa hapa na Sunday tukimuongelea habari zake. Kijana mdogo, mchungaji wa kondoo, ndugu zake ni majeshi, wameenda kufanya ujeshi na yeye anachunga kondoo. Lakini Mungu alipomtuma Samueli, enda nyumbani kwa Jese, kamtafutie mtu mmoja kijana wake, mutie mafuta, mutie mafuta. Enda kwa Jese Samueli, enda nyumbani kwa Jese, kamtafutie kijana mmoja, watoto wa Jese aliowazaa, chukua mmoja wao, mtie mafuta. Yule nitakayekuamuru mtie mafuta, kamtie mafuta mtoto huyo.
Ndio.
Alipoenda akafika Samueli, alitoa wana wa Jese, wakina Eliabu walikuja, akaona ni watu wakubwa wenye kifua cha kutosha na kimo cha kufaa, lakini Mungu akasema hapana, si yeye, mwache aende, si huyo. Sinaona anakuja, ni mtu mkubwa, ana kifua cha kutosha cha kuwa kiongozi, wacha apite.
Ndio. Eh. Yes.
Aje mwingine akapita, aje mwingine akapita, wakapita wote.
Ndio.
Kamebaki kale kadogo kako kule mbugani kanachunga kondoo, hakana hata hakatambulikani kama kuna mtu.
Mm. Mm.
Yesu akasema, naona kama Mungu akutuma wewe hapa, maana hawa kama hawa hawafai, basi enda, enda.
Mm.
Kama hawa hawafai, enda.
Mm. Ndio.
Kwenu kuna watu wakubwa wenye maana, kwenu kuna watu wakubwa wa kuheshimika, lakini wewe ndio uliyetuma kuja Safina, nitadili na wewe.
Ndio. Ndio. Amen.
Roho wa Mungu atadili na wewe.
Amen.
Roho wa Mungu anakutaka wewe.
Amen.
Kuna watu werevu, kuna watu wapana, kuna wenye elimu, kuna wenye bidii wengi, kuna watu wanaobarikiwa kwa kila kipengele kitongoji, lakini Mungu anakutaka we.
Ndio. Mimi.
Amen.
Amen.
Ni nani? Ni wewe. Ni nani?
Ni mimi.
Ni nani? Kanachunga kondoo, kamebaki kamoja kadogo, kalia kanini kanini mundu kanini kanini mundu kanini, kale kadogo kamebaki kale kadogo kalia kanini kanini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Ita akuje hapa, kanakuja kadogo, hata nguo hakajavaa vizuri, kamevaa kichungaji kichungaji.
Mm.
Mtu asiyejua kuvaa nguo ni mchungaji na mvuvi.
Mm.
Mchungaji wa kondoo na ng'ombe na mvuvi wa samaki hawavai nguo za haja.
Mm.
Utavaa nguo safi na huko mbugani mara imekamatwa na mti, hapo hakuna mtu ameichukua aliweka begani, sio?
Na mitondo.
Bwana asifiwe sana.
Eh.
Nani ulimwona akichunga amevaa suti?
Hakuna.
Nani umemwona baharia amevaa suti?
Hakuna.
Bwana asifiwe sana. Mchungaji kule mbugani, bwana, usiende kuangalia angalia, amevaa kijeshi kijeshi, amevaa uniform ya kijeshi.
Mm.
Hawezi avae nguo nzuri, itakamatwa na mitondo na kipata. So atavaa nguo ambaye ikikamatwa anazungusha, anaachilia, inaenda, anabaki tu kuamrisha kondoo zake, ataichukua baadaye aidondoe, aichunge tena.
Ndio.
Yeye ni mchungaji.
Mm.
So Daudi akaja kutoka mbugani amevaa kudamidambi, lakini alipomwona akasema, basi huyo anayekuja ndiye, na huyo aliyekuja ndiye na ndiye wewe hapa.
Ni yeye. Mimi. Amen.
Wale wengine wamepita, aliyekuja hapa ndiye nani? Wewe hapa.
Amen.
Naye Samueli kwa hapa akuweke mafuta, wewe hapa.
Amen.
Akishakuweka mafuta, mabadiliko, mafuta haitakauka.
Amen.
Mafuta si maji, mafuta si maji, mafuta wapendwa, si maji, mafuta ni mafuta.
Ndio. Ndio. Yes.
Na ukiwekwa ndani mafuta hayo yatakaa muda, yatainuka. Kuchemka kwa mafuta si kuchemka kwa maji.
Ndio.
Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Na Roho Bwana leo atakutia mafuta, mafuta, mafuta.
Amen.
Atakutia nini?
Haleluya.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Asante.
Asante Jehova.
Asante.
Asante kwa kile unakifanya hapa leo.
Asante.
Asante maana una mtu anabadilishwa leo.
Asante.
Asante maana una mtu anatakaswa leo.
Asante.
Asante maana una mtu anafanya mtu mpya, mtu tofauti.
Asante. Yes.
Asante maana mtu dhaifu leo anakuwa nguvu.
Asante Bwana.
Asante maana mtu asiyeheshimiwa leo anaenda kuheshimiwa.
Ndio.
Asante maana mtu asiyefaa leo anaenda kufaa.
Ndio.
Asante maana mtu mgonjwa leo anaenda kupona.
Ndio.
Pokea sifa Bwana.
Ndio.
Pokea sifa Yesu.
Pokea Yesu.
Pokea sifa Baba.
Pokea Bwana.
Pokea sifa Mfalme. Oh, haleluya, haleluya.
Pokea Yesu. Yes.
Haleluya. Mlango wa pili. Matendo mlango wa pili. Matendo mlango wa pili. Matendo mlango wa pili. Matendo mlango wa pili. Anza mstari wa kwanza. Twende chuo, nisomee kwa afya, nisomee na afya.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Asante, asante.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
Asante Bwana. Hebu rudia hapo, rudia, rudia, rudia hapo juu.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Hapo juu yake.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana
Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana, ndimi kama ndimi za moto.
kama ndimi za moto
Amen.
Amen.
Ninaona hapa Roho Mungu anashuka na ndimi za moto kumpa kila mtu aliyeko tayari kupokea.
Ndio. Ndio.
Anayepokea ni mtu aliye tayari kupokea. Asiye tayari kupokea hawezi pokea.
Ndio.
Unaponyosha kitu kwa mtu ni yule yuko tayari achukue.
Ndio.
Aliyeweka mikono chini hawezi pokea.
Hawezi.
Nani yuko tayari kupokea mchana wa leo? Kupokea ndimi za Roho Mtakatifu za moto zitakazobadilisha maisha yake mchana huu na kuendelea. Kinachozaliwa na Mungu ni Mungu, na kinachozaliwa na mwili ni mwili. Anachokuweka leo Roho wa Mungu ni kitu cha kiungu, si cha kimwili, si cha kawaida.
Amen.
Leo wewe hautakuwa kawaida, leo haitakuwa kawaida kwako.
Ndio.
Sijaeleweka vizuri, sijaeleweka vizuri. Soma tena, twende chuo.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Ehe, yes,
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
wote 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 wote, sema wote, sema hata mimi nami.
Wote, hata mimi nami.
Usinipite Mwokozi, unapodhuru wengine, Bwana usinipite, ewe Bwana Yesu. Imba, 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 imba.
Siku wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Yes, yes.
Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Yes.
Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya?
Yes.
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yake tuliyozaliwa nayo?
Imekuwaje? Ndimi zimeunganishwa. Hawa wote ni wa Galilaya, lakini hapa tasikia lugha za kila aina. Ndivyo itakavyokuwa siku ya leo. Lazima lugha ya kiungu itaongelewa, lazima lugha ya kiungu itaongelewa.
Amen. Amen.
Lugha ya kiungu ikiongelewa, kila nguvu za giza zitanywea.
Yes.
Lugha ya kiungu ikiongelewa, kila udhaifu utanywea.
Ndio.
Lugha ya kiungu ikiongelewa, kila uchawi unaenda chini, kila uganga unaenda chini, kila majini yanaenda chini, kila uchawi unaenda chini.
Yes. Ndio. Ndio.
Lugha ya kiungu ikiongelewa, nasema tayarika kupokea ndimi za kiungu na lugha ya kiungu.
Ndio. Yes. Ndio.
Badilisha historia yako leo, badilisha status yako leo, badilisha jina lako leo, badilisha maisha yako leo kwa kupokea uweza.
Yes.
Twende chuo mwanangu, twende sawa, usisahau na
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
ehe,
Waparthi na Wamedi na Waelami na wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waogofu, Wakirete na Waarabu, tunasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
yes,
Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya?
yes, yes, amen.
Wengine walidhihaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hatujalewa. Nisikize vizuri. Safina hatulewi kwa mvinyo, tunalewa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunaleweshwa na Roho Mtakatifu. Tutaongea kwa lugha mpya kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Tutabarikiwa na kubadilishwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Safina tunabadilishwa kila wakati, tunabadilishwa kila wakati. Sikia mpendwa, ungana na madhabahu hii, pokea kijacho, pokea kitakachokushukia, pokea kitakachokujilia, kibadilishe tabia zako, kibadilishe maneno yako, kibadilishe afya yako, kibadilishe biashara yako, kibadilishe kazi yako, kibadilishe malazi yako, kibadilishe maneno yako yote.
Amen. Yes. Ndio.
Roho akikujilia, Roho akikujilia, Roho akikujilia, Roho wa Mungu akikujilia, majirani watakushangaa, wakwenu watakushangaa, wanaokujua watakushangaa.
Ndio. Ndio.
Imekuwaje? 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 Tunamjua fulani, tunamwelewa fulani, imekuwaje? Tunakujua fulani, imekuwaje? Imekuwaje ndio swali, imekuwaje ndio jibu. Imekuwaje ndio swali, imekuwaje ndio jibu. Amen, amen. Lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu ndio litakalofanyika. Mpe Yesu makofi mazuri. Amen. Wacha kulialia, wacha ukaamko asiye na tumaini. Tunaye Baba,
Yes.
tunaye Baba, tunaye Baba mbinguni anayekujilia leo kwa nguvu na uweza wake, kwa kila aaminie, kwa kila aaminie, kwa kila aliye tayari, kwa kila aliye tayari. Natangaza uzima hapa, nimekuja kutangaza uzima. Yeyote anayehisi uovu kwenye mwili wake atakanyaga mlango.
Mlangoni akitoka mzima, akisha kujilia hatabakisha udhaifu ndani yako, hatabakisha ugonjwa ndani yako, ataondoa dhambi zote, atabeba laana zote, atakuachia baraka na amani. Mpe Yesu makofi mazuri. Amen.
Amen.
Ni nani aliye tayari ajiliwe? Ni nani aliye tayari ajiliwe? Ni nani aliye tayari ajiliwe? Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, nabisha, nabisha kwenye huu mlango wa moyo wangu. Atakayesikia sauti yangu na kunifungulia, nitaingia kwake, nitakula pamoja naye, nitakuwa pamoja naye. Anabisha. Roho wa Mungu anabisha. Nani yuko tayari kumfungulia? Usikae kawaida, maana ni Jumapili. Leo si Jumapili, leo si Jumapili. Sitaki kusikia leo habari ya Jumapili. Nataka nisikie habari ya kujiliwa kwangu. Nataka nijue habari ya kubadilishwa kwangu. Nataka nijue habari ya uweza na nguvu itakayoingia. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Hapana. Kuna mtu hajanielewa. Kuna mtu hajanielewa. Kuna mtu aniangalia tu hapa. Kuna kitu kinatumwa kwako. Siye mimi naye kituma, siye mimi hapa, ninamtayarisha ajaye aingie ndani yako.
Amen.
Haina haja nikwambie omba, haina haja nikwambie tabiri, haina haja nikwambie imba kwa lugha, omba kwa lugha. Akiingia ndani yako kitu kitaanza. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza mlango wa 10. Samueli wa kwanza mlango wa 10. Anza mstari wa kwanza.
Na malkia wa Sheba aliposikia habari za Sulemani juu ya
Samueli wa kwanza mlango wa 10 mstari wa kwanza. Ndipo Samueli, twende chuo. Aliyepata twende kazi.
Ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu, akasema, Je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli?
Yes. Yes. Ehe. Ndio. Ehe.
Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao.
Yes. Ndio.
Kisha hii itakuwa ishara kwako
Kisha hii itakuwa ishara kwako.
ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake.
Yes. Ndio, ndio, ndio. Endelea.
Utakapoondoka kwangu leo,
Utakapoondoka hapa kwangu leo,
utakutana na wanaume wawili
utakutana na wanaume wawili hapo mbele.
karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benyamini huko Selsa, nao watakuambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana.
Ehe. Bwana asifiwe sana. Pause kidogo na usiondoke hapo. Pause kidogo. Ametoka Sauli nyumbani kwao anaenda kuchunga punda. Mtu wa kawaida. Mtu wa kawaida. Hakutoka anaenda ofisini. Hakutoka anaenda madhabahuni. Ametoka yuenda zunguka punda. Akili yake ni ya punda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu mdogo anayeenda kutafuta punda kwa ajili ya utiifu alio nao. Amen.
Amen.
Kwa ajili ya utiifu alio nao anaambiana na mfanyakazi wa kwake, punda tumeangalia muda, hatujazipata punda. Baba ataacha habari ya punda, atawaza habari zetu.
Ndiyo.
Mfanyakazi anaambia Sauli, twende pale, ule mji una mtu wa Mungu, ule mji uko pale una mtu wa Mungu ambaye akikwambia maneno hutukia kweli kweli. Tuende kwake tukamuulize yeye habari za punda. Wakaanza kubadilishana, Tutamwendeaje mtu wa Mungu nami hatuna kitu hapa? Vyakula vimetuishia, hatuna vyakula. Mfanyakazi akasema, nina shekeli hapa, tutambariki mtu wa Mungu nazo, atuambie habari ya safari yetu.
Ndio.
Basi wakubaliana na tuende kwa mtu wa Mungu na shekeli tulizo nazo. Mpe Yesu makofi mazuri. Kwa ajili ya shekeli kidogo walizo nazo, wamepata kibali cha kwenda kwa mtumishi wa Mungu, naye mtumishi wa Mungu anawangojea. Kumbe Bwana ametana naye, anakuja. Akifika hapa, tuweke kando, mtie mafuta. Wanaenda wakaulize habari ya punda. Kichwa yao ni mambo ya punda, mawazo yao ni mambo ya punda, na nyumbani kwao.
Ndio.
Samueli anangoja huyu akifika amepata mfalme. Wewe ni mfalme, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni Mungu, mwana wa Mungu aliye juu. Pokea hicho kibali. Wewe si mtu rahisi tena. Umekuja kanisani kawaida, utatoka hapa tofauti.
Amen.
Hujanielewa. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Twende tu, twende tu. Napenda namna hiyo.
Mstari wa pili. Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benyamini huko Selsa. Nao watakwambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana. Na tazama, baba yako ameacha kufikiri habari za punda, anafikiri habari zenu, akisema, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu? Kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwa Mwaloni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana nawe wanaokwea kumwendea Mungu huko Beteli. Mmoja anachukua mwana mbuzi watatu, na mwingine anachukua mikate mitatu, na mwingine anachukua kiriba cha divai. Nao watakusalimu na kukupa mikate miwili, nawe utaipokea mikononi mwao. Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti.
Ehe.
Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi
Ehe. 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 Ndio. Ehe. Eh. Eh. Haleluya. Ehe.
mbele yao, nao watakuwa wakitabiri.
Ehe.
Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nao watatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Ehe. Ah. Ehe. Ah, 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 ah. Ukiwapata wanatabiri na wanapiga matari na wanapiga wanaimba nao wanatabiri, na ukiungana na wao, Roho wa Bwana atakujilia juu yako kwa
Nguvu kutabiri pamoja nao.
nawe utaanza, nawe utabadilishwa kuwa mtu, utabadilishwa kuwa mtu.
Yes. Mwingine, mwingine.
Namalani kume musamanangwi, namalani kume manangwi, aya naendani kume manangwi. Kila mtu anayetarajia na kwa bado neno la Yalimtoa nyikani, yalimtoa nyikani akichunga kondoo, anaenda jeshini, anaenda jeshini. Mafuta yamfanya wazimu, alikuwa wazimu wa Roho Mtakatifu, anaenda jeshini.
Yes.
Kijana mdogo anaenda jeshini, mafuta yamembadilisha, sio Daudi tena, sio mchunga kondoo tena.
Yes. Ndio. Ndio.
Mafuta yanachemka, mafuta yanachemka, mafuta yanachemka.
Yes. Ndio. Ndio.
Naomba yachemke ndani yako, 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 yachemke, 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 yachemke.
Amen. Amen. Amen.
Ni nani huyo? Ni nani huyo anayetukana jeshi la Mungu? Ni nani huyo anayetukana jeshi la Mungu? Ni nani huyo anayetukana jeshi la Mungu? Ni nani huyo? Goliathi akainuka, akaanza kutembea na nguo zake za kijeshi, na nguo zake za kijeshi, na mkuki wake ameshikiliwa, na ngao ameshikiliwa, na nguo za chuma amevaa. Na Daudi akachukua kombeo lake,